Mheshimiwa Spika, nawapongeza pia mabingwa wa soka la Tanzania, timu ya Simba Sports Club kwa kufanikiwa kufuzu kuingia hatua ya makundi katika mashindano ya klabu bingwa Afrika na jana kushinda mchezo wake wa kwanza katika hatua ya makundi wakiwa ugenini dhidi ya klabu ya AS Vita huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana mtendaji mkuu wa timu hiyo mwanadada Barbara Gonzalez kwa ubunifu wake wa kushirikisha Wizara ya Maliasili na Utalii na hivyo kulipa heshima taifa letu kwa kulitangaza taifa hili kupitia jezi yao kwa maneno Visit Tanzania. Huu ni uzalendo wa hali ya juu ambao unapaswa pia kupongezwa na kuigwa. Mheshimiwa Spika, mchambuzi maarufu wa michezo nchini Bwana Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza vizuri maana ya matumizi ya neno hili Visit Tanzania na namna nchi yetu itakavyonufaika na ubunifu huo. Kwa mujibu wa maelezo yake, neno Visit Tanzania linakadiriwa kutazamwa na wapenzi wa soka takriban milioni 500 kutoka sehemu mbalimbali duniani. Wapenzi hao wa mpira kupitia vituo vya televisheni vya Canal Igar, Bein Sports, Eurosport, ESPN, Ariadid, GTV ya Ghana, MENA, Bein Sports na West Africa Canal wameshuhudia mchezo wa jana. Kwa lugha nyingine ni kwamba neno Visit Tanzania lililopo sehemu ya kifuani mwa jezi ya klabu ya Simba litaonekana kupitia channel hizo kwa kila dakika 90 ambazo Simba itashuka dimbani, iwe dhidi ya Al Ahly Misri, El Merreikh Sudani au dimba la nyumbani kwa Mkapa Tanzania, na tutavuta watalii wengi kuifuatilia nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imeendelea kung'ara pia kwenye medani.